Nisimame hapa Mheshimiwa kukushukuru na kukupongeza kwa namna ambavyo unaitendea haki nafasi yako ya makamu mwenyekiti, lakini nafasi yako ya rais wa Zanzibar. Mheshimiwa, kwa niaba ya viongozi wote na watendaji wenzangu tunakupa hongera sana Mheshimiwa, hongera sana. Lakini la pili, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, mama yangu Bi Arafa aliyokuja kuongea hapa nadhani amemaliza kila kitu. Huyu mama, Mheshimiwa Rais, ulinielekeza, alilazwa pale hospitali Mnazi Mmoja. Nilipokwenda ana drip, madaktari wanamtibu. Akanambia mpe salamu sana Mheshimiwa Rais, na mwambie kuanzia leo mie ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Rais, hali hii ambayo tumeiona leo, naomba nikutie moyo na niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, Pemba ambayo tulikuwa tunaifahamu zamani siyo Pemba ya sasa. Najua lugha hii inakuwa ngumu kwa baadhi ya watu na wengine ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini nataka niwahakikishie wananchi wa Pemba wanafahamu thamani ya maendeleo na wanafahamu juhudi na kazi inayofanywa na Dr. Mwinyi. Na nikuhakikishie Mheshimiwa, hii ya leo ni rasharasha, tutakuita tena na hao watu hatutamkabidhi mtu mwingine, tutakukabidhi makamu mwenyekiti, na siku hiyo itakuwa ni ya aina yake kuliko leo. Sasa wale walio na mambo mengine wanaosema Dr. Mwinyi haungwi mkono Pemba, watafute lugha nyingine. Mheshimiwa, nikuhakikishie wananchi wa Pemba, wananchi wa Zanzibar wanakupenda, na wewe unajipendekeza, unastahiki kupendwa. Unastahiki kupendwa kwa sababu unawatendea mambo mazuri wananchi wa Zanzibar, na sisi tunakuunga mkono. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa, tutafanya kazi na wananchi wataendelea kukuunga mkono, na wale tunaoshirikiana nao serikalini wakirudi jioni wanavaa sura nyingine, wataendelea kupata aibu siku hadi siku. Niwaombe wananchi wa Pemba, siasa ni maendeleo na siasa si ugomvi. Siasa ni eneo ambalo unakwenda kuwaletea maendeleo wananchi. Dr. Mwinyi ndio mtu sahihi wa kumpa tena miaka 5 ijayo akaweza kuliongoza taifa letu. Hatuna mbadala wa Dr. Mwinyi, hatuna mbadala wa CCM. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikushukuru sana, ili nisiendelee kuongea sana, na washukuru sana wanachama wote, wananchi wote, niwashukuru sana Jumuiya ya Umoja wa Vijana, lakini niwashukuru viongozi wenzangu wa serikali wote kwa ngazi zote kwa kazi kubwa ya kukuunga mkono na kukusaidia. Mheshimiwa, Mungu akubariki uweze kufanya mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atasimama nawe. Mungu akubariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi, na kushukuru sana kwa kunisikiliza.